Nikukaribishe kwenye madhabahu matakatifu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Mungu amenituma na amenipa neema kuwa mtumwa wake kukufundisha mambo ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya mafanikio hapa duniani, lakini na kwenda mbinguni kirahisi. Kumbuka sisi duniani hapa ni wasafiri, lakini tunahitaji tukate tiketi ya mbinguni. Tunahitaji tumpendeze Mungu hapa duniani ili kiwe ni kipimo cha huko tunakokwenda, kwa sababu yale tunayoyafanya haya, na maana anasema dunia hii ni kama jaribu fulani tunalotakiwa tulishinde, ili aidha twende mbinguni tukishinda au twende jehanamu tukifeli. Ndio maana nikakwambia ufufuo upo kwa watu wote, lakini upo aidha upate uzima wa milele au uenende kwenye jehanamu la moto. Sasa jichunguze, jiangalie, jitathmini, jitafakari, jiangalie wewe uko upande gani. Mada ya leo inasema hivi kwamba ni namna gani uweze kila siku uwe connected na vitu kutoka juu. How to set your mind, to set your life to be connected to the things of above. Watu wengi tunaishi duniani na mawazo yetu yote yako hapa duniani, ndio maana tunakuwa watu wa dunia. Lakini tukianza kuwaza mambo yaliyo juu, tutaanza kuwa juu. Ndio maana Yesu akasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Unapozaliwa na Mungu, unazaliwa kwa maji na kwa Roho na kwa damu. Sasa ukishazaliwa na kwa maji na kwa Roho, na maana umekuwa mtoto wa Mungu. Sasa lazima uanze kubadilika kutoka kuwaza mambo ya dunia, tamaa za dunia, vitu vya dunia, na kuanza kuwaza vitu vilivyo juu. Sisemi utaondoka duniani, sisemi usifanikiwe, maana mafanikio yatatokana pale unapoamini kwamba tunaweza kupata kitu kikubwa mbinguni na kikashuka hapa duniani. Maana inashuka mbinguni, inashuka kutoka mbinguni. Ndio maana Yesu mwenyewe akatupa maelekezo, akatuambiaje? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya yote duniani utazidishiwa. Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anajua unataka chakula, anajua unataka mavazi, anajua unataka malazi, anajua unataka kinywaji. Sasa wengi sana tunapofanya kazi, tunapoishi duniani, tunapofanya kitu chochote hapa duniani, asilimia kubwa tunawaza tu hapa duniani, tunafikiri tu ya hapa duniani, na tutafute tu utajiri wa hapa duniani, bali utajiri wa mbinguni na kujiwekea akiba hatuna muda huo. Lakini kumbuka hapa ni wasafiri na hakuna mtu yeyote aliwahi kuondoka na kitu chochote. Kwa hiyo kama mtu unaondoka kama ulivyokuja, basi jua kuna sehemu ulitoka na kuna mahali unaelekea. Sasa kama hilo ukilijua, usije ukajichanganya na kukosa nguvu ya Mungu. Sasa ili uweze kufanya mambo makubwa na kufikiri mambo makubwa, unahitaji ujazwe kwanza na Roho Mtakatifu. Sasa ili ujazwe na Roho Mtakatifu, unayahitaji haya haraka sana. Cha kwanza, lazima ujifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu muda mwingi kwa kusikiliza nyimbo ambazo zinavuta hisia ya Roho Mtakatifu, nyimbo za kusifu na kuabudu, kuliko kusikiliza nyimbo na mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha pili, lazima jifunze kusoma Biblia kila wakati, kila muda, kila wakati, kila dakika. Jifunze kila siku usome neno na umwamini Mungu katika maisha yako, ataongeza mambo mengi kwenye maisha yako. Kumbuka, unapokuwa unasoma Biblia kila siku, ina maana unazungumza na Mungu, unawasiliana na Mungu, na Mungu anakupa ufahamu na maarifa kutoka juu. Huwezi ukapata maarifa, huwezi ukamjua Mungu kama usomi Biblia. Wengi tunasubiri mpaka tufundishwe tu, hatuna muda na sisi kufanya upembuzi yakinifu na wakina wa kusoma Biblia, kutafakari neno ili tuliishi. Mamilioni ya Wakristo wengi ni Wakristo dhaifu, Wakristo wasio na neno, Wakristo wasio na nguvu, Wakristo wanaochezewa na wachawi. Sasa lazima ujifunze, kama hutaki kuchezewa na waganga, wachawi, washirikina, jifunze kuwa ni mtu unayekaa katika neno, kwa sababu imani inajengwa kwa neno la Kristo, nalo neno linapatikana kwenye Biblia. Lakini pia neno la Kristo ni upanga. Soma kitabu cha Waefeso 6 sura ile ya 10 mpaka 18 na 20, utagundua ni nini na kufundisha. Lakini kitu cha tatu, lazima ujifunze kuchagua marafiki sahihi wanaomwogopa Mungu. Wengi leo tumeathiriwa na marafiki.
Wengi leo tumeshauriwa vibaya na marafiki. Lakini pia jifunze unawasikiliza nini, wapi mitandaoni, kwa sababu rafiki anaweza asiwe tu yule ambaye ni wa karibu yako au nyumbani kwako, lakini hata yule ambaye ni mwanafunzi mwenzako, yule ambaye hata ni mfanyakazi mwenzako, yule ambaye muda mwingine unamfuatilia mitandaoni, labda ni pasta, labda ni mtumishi fulani, au ni mtu fulani tu anafundisha vitu fulani. Jifunze kujifunza na kuwa karibu na kujifunza kutoka kwa watu ambao wana hofu na Mungu na wanatembea katika misingi ya kimungu. Lakini kitu cha nne, lazima utengeneze affection ya kutafuta vitu vya mbinguni. Uwe na kiu, uwe na haja ya kupata kujua siri za mbinguni, kumjua Roho Mtakatifu ni nani, kumjua Baba wa mbinguni ni nani, kumjua Yesu ni mtu gani, anafanyaje kazi, mamlaka yake ni yapi, ameshinda nini, ametupa nini. Wajue malaika, ujue jeshi la mbinguni, ujue masherafi, makerubi, ujue wazee 24, ujue wenye uhai wanne, ujue jeshi lote la viti vya enzi, ujue mamlaka zote za mbinguni, ujue system nzima ya ufalme wa mbinguni inafanyaje kazi na inapokuja duniani inafanyaje kazi. Ukiwa na affection, ukiwa na shauku, ukiwa na kiu ya mambo ya mbinguni, Mungu anakufunulia. Ndio maana Yeremia 1, Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambiaje? Omba utapata, tafuta utaona, na bisha utafunguliwa. Lakini kitabu cha Isaya 65:24 Mungu mwenyewe anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo jifunze kutamani vitu vya juu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, 13 na 14, Paulo anawafundisha watu, anakuambiaje? Takeni sana karama za rohoni, takeni sana karama za Mungu, takeni sana vitu vya Mungu ili upate kuhudumu, kumtangaza Mungu na kujua siri za ufalme wa mbinguni. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ambacho kinatakiwa kikuongoze kama unataka kuwa connected sana na masuala ya mbinguni, lazima ujifunze kuomba katika lugha, kunena kwa lugha. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba aombaye kwa njia nyingine anafundisha au anajenga akili yake, lakini anenaye kwa lugha ina maana anaongea siri ndani yake, anaongea na Mungu, anaongea na malaika. Kuna lugha za malaika. Kunena kwa lugha ina maana ni kutengeneza sauti ya moja kwa moja ya kwenda mbinguni. Watu ambao hawaneni kwa lugha wanaomba kawaida, kuna asilimia kubwa ya kutopata majawabu, kwa sababu maombi unayoyatamka kwa lugha zingine zingine, shetani anaweza kusikia, shetani anaweza kubadilisha maombi yako, shetani anaweza kukuwekea distraction. Lakini unapokuwa unanena kwa lugha, ina maana ile lugha moja kwa moja ni malaika mwenyewe anazungumza, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuombea kwa kuugua. Sasa ile lugha ni lugha ambayo kila Mkristo anahitaji. Ndio maana maandiko Paulo anasema kwamba sote tunene kwa lugha, lakini pia tusiache pia kutafuta karama nyingine. Kwa anatuasa tunene kwa lugha. Kwa hiyo kumbe, ili ujifunze kumpenda Mungu, ili uwe na amani, ili uwe na haki katika Kristo, lazima ujifunze kunena kwa lugha. Lakini pia ili uweze kuondoa tabia chafu zisizofaa, labda tabia za zinaa, tabia za uchungu, tabia za visasi, tabia za kutosamehe, kukosa imani, kukosa nguvu ya kujiconnect kwa Mungu, kukosa ujasiri, kuleta hofu, mashaka, wasiwasi na vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuharibia maisha. Lazima ujifunze kunena kwa lugha, na ujifunze kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Unaweza unene lisaa, unaweza unene masaa mawili, wengine hata matatu. Lakini pia ukinena kwa lugha, jitahidi muda wa usiku sana, omba. Ina maana hiyo itaweza kufisha kila tamaa, na muda huo wa kukesha ndipo majaribu mengi yanakuja, ndipo shetani anakuja kupanda ngano, kupanda magugu kwenye ngano. Ndio maana maandiko anasema walipolala shetani alikuja kupanda magugu kwenye ngano. Lakini pia tunaona Yesu pia anamwambia Petro, Paulo, Petro, hamjaweza kukaa na mimi hata lisali moja. Anamwambia kesheni msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa kumbe usiku ndio muda ambao shetani anafanya kazi na kuwajaribu wanadamu.
Sasa ukiutumia muda huo wa usiku katika kuomba kuanzia saa 6 hata mpaka saa 11 za asubuhi au saa 12, mida hiyo, ina maana Mungu atakusaidia na atakuonesha mambo makubwa. Na muda mkubwa wa giza ni saa 6 mpaka saa 9. Ndio maana Yesu alipokufa akiwa anapambana na shetani kutaka kumwangamiza, ilikuwa ni muda, kabla ya kukata roho, alikuja kukata roho saa 9, lakini kuanzia ule muda wa saa 6 giza liliingia. Sasa giza lilipoingia, ni nini kiliendelea? Ina maana ni kipindi ambacho alikuwa anapambana na shetani. Shetani ni giza. Sasa mida ya saa 6 mpaka saa 9 za usiku, kwenye kipindi hicho cha giza, ni muda ambao shetani anatesa wengi. Wakristo wengi wanafanywa vigoda. Wakristo wengi wanaenda kulima, wanaenda kulishwa vyakula, wanaenda kupigwa sindano za kichawi, wanaenda kuharibiwa maisha. Rafiki yangu, ni lini utaanza kukaa macho na kukesha na kuomba? Rafiki yangu, ni lini utaanza kusoma neno na kujitenga na dunia? Rafiki yangu, ni lini ambapo utachagua marafiki sahihi ambao wanampenda Yesu na kuwa mnashirikiana kwenye kuomba? Ni lini utajifunza kunena kwa lugha? Ni lini utaomba Roho Mtakatifu akujaze vipawa vyake ili utembee katika utakatifu? Ni lini utaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa kusikiliza vitu vinavyompendeza na kuacha kusikiliza vitu vya dunia na uchafu wa dunia, movie za dunia, video za dunia na takataka za dunia hii? Yesu anakupenda. Badilika rafiki yangu, ili uwe connected na nguvu ya Mungu na maisha yako yawe ya thamani. Kumbuka, nina vitabu, nina ushauri. Mamilioni ya watu wanaonisikiliza, wanaojifunza na wakafuatia madhabahu haya. Yesu ameonekana wazi wazi. Roho Mtakatifu anawagusa wazi wazi. Kumbuka, mimi ni chombo tu, lakini mtendaji kazi ni Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa tu, anatenda kazi zote Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. I love you. God bless you in Jesus' name. Shalom.